Haya, turukie Bwana Yesu. Kila mmoja kaweze kuruka. Shangwe na vigelegele. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Usiyeshindwa. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Mungu usiyeshindwa. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Usiyeshindwa. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Mungu usiyeshindwa. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Usiyeshindwa. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Mungu usiyeshindwa. Wewe unaweza, wewe unatosha. Nani kama wewe? Usiyeshindwa. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Mungu
Ninaomba kupita mipaka ya maandalizi yake kama mwanadamu, Roho wa Mungu kamhudumie sasa. Ulileta neno lako kwetu Baba, tukalipokee kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya matumaini yetu, kwa ajili ya mwisho na kwa ajili ya agano lako katika maisha yetu. Bwana wa rehema, anapoendelea kupungua kama mwanadamu, wewe ukaongezeke ndani mwake. Katika utatu wa Bwana, hudumia kusanyiko hili Mungu, kupitia kinywa cha mtumishi wako ambao umemchagua siku ya leo. Heshima, utukufu na adhama zote ni zako, kwa kuwa wewe unatupenda. Kwa Kristo Yesu uliye Bwana Mwokozi, Baba naomba nikiamini, na kusanyiko likaseme amen.
Bwana asifiwe. Namsalimu katika jina la Yesu. Nampenda katika jina la Yesu. Mimi nasikia kunyenyekea mbele za Mungu. Nilikuwa si chochote wala si lolote, lakini Mungu katikati ya wote akasema nimestahili mbele zako. Nami katika hekima na unyenyekevu wote akaniongoze katika unenaji wa neno lake. Usitarajie kutoka kwangu, tarajia kwa Mungu. Usitazame mimi, mtazame Mungu.
Yes, Lord.
Fungua moyo wako apokee kutoka kwa Bwana. Nasikia kama nimetosheka. Asante, asante. Baba Florence, tafadhali ombea watu.
Asante Bwana, twakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu na unatupenda. Najua Bwana umeandaa neno kwa ajili ya maisha yetu kupitia kwa mtumishi wako. Bwana, atanyenyekea mbele zako ili tulipokee neno lile, na Bwana litende makusudi yako juu ya jamii hii. Pokea utukufu Bwana na heshima kwa sababu unastahili. Wacha mtumishi wako Bwana ukamlinde, ukamwongoze, ukamwelekeze ili neno lako Bwana likaweze kufikia watu wako katika ukamilifu wako. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba kuamini. Amen.
Bwana asifiwe. Naomba mnisomee kitabu cha Isaya 38. Isaya 38 kuanzia 1 mpaka 6.
Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana atakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana.
Mpaka mstari wa 6.
4. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kichwa chetu kinasema kuenenda katika neno. Baba mdogo ameligusia sana hilo neno mpaka akasema nalimaliza. Bwana asifiwe. Lakini nikajua our network ni moja. Manake huwa Mungu ametuleta pamoja ili katika misingi hiyo tukainuke. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati huo Hezekia alikuwa mgonjwa.
Kiwango cha kufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu naye akatumia mtumishi wake Isaya, akaenenda nyumba ya Hezekia, akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana asifiwe. Kama kuna title deed kwa handover, kama ni pesa umeziweka katika mchanga uzitoe, unatayarisha vile ambavyo ulifanya katika usiri, uviachilie katika uwazi ya jamii yako. Bwana asifiwe. Akamwambia huu ugonjwa ulionao hutaishi bali utakufa. Bwana asifiwe. Hezekia aliposikia neno la mtumishi Isaya ambaye ameletwa na Mungu ili amwelekeze jinsi hali ambavyo iko kawaida. Sisi unatarajia ukiumwa unapona. Kwani uliomba ukasema nikufe? Si unaomba nipone. Bwana asifiwe. Lakini from nowhere mtu aje, wewe unatamani neno la faraja, lakini unapewa neno la mwisho. Utasikiaje? Bwana asifiwe. Hezekia alipewa neno la mwisho. Kule mbinguni ndivyo ilivyokuwa imetayarishwa. Hezekia akatumia mtumishi wake Isaya, akamwambia nenda kwa Hezekia ukamwambia huo ugonjwa si wa kuishi, bali ugonjwa huo ni wa kufa. Hezekia hakumjibu Isaya, aliangalia ukutani na akamwambia Mungu, tukumbuka haya. Bwana asifiwe.
Amina.
Nimenenda katika ukamilifu wako na kweli yako, kwa nini nikapitie haya? Na akalia kwa uchungu, akasema kumbuka haya niliyokufanyia. Akatazama jamii yake na akamwambia Mungu, kumbuka haya. Bwana asifiwe.
Mm.
Akagusa moyo wa Mungu, amekumbushwa mema na mazuri ambayo Hezekia ameitenda katika nyumba ya Bwana, katika watu wa Mungu, uzuri na wema ambao ameutenda. Neno ambalo alitenda katika wema, alitenda katika haki na ukweli na katika ukamilifu wa Mungu. Mungu akaguswa, akasikia ni mtumishi wangu ana haki ya kurudi tena katika uhai, katika afya njema. Akatumia tena Isaya akamwendea tena, akamwambia Mungu amesikia maombi yako na machozi yako yamemfikia. Bwana asifiwe.
Amina.
Machozi yako Hezekia yamemfikia Mungu, na kwa ajili ya hiyo Mungu amekuongezea miaka 15, na mji ambao uko unaenda kukombolewa na utakuwa katika ulinzi mkuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni nini uko nacho asubuhi ya leo cha kugusa moyo wa Mungu? Kile cha kugusa moyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukikaa katika neno utagusa moyo wa Mungu. Hezekia akaugusa moyo wa Mungu. Na katika kugusa miaka 15 akaongezewa.
Hallelujah.
Na mji ukakombolewa. Tena ukawa katika ulinzi. Maanake kuna chombo kitakatifu kiko ndani pale ambacho kimejinyenyekeza kwa Mungu. Kuna sababu ya kujitoa katika ukamilifu wa Mungu na katika ukweli wake, na tukamwishie Mungu. Kuna nini ambacho umekibeba ndani ya moyo wako asubuhi ya leo cha kugusa moyo wa Mungu kiwango cha kuwa mtazameni William pale. Bwana asifiwe.
Amina.
Kile cha kugusa, cha kugusa moyo wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Katika neno tutakapoenda kusimama utakuwa na kitu. Maana neno likiishi ndani mwako linaenda kuumba kitu cha kumtukuza Mungu, na hicho ndio kitakuwa usimamizi wako wewe wa maisha. Kama Hezekia akasema, nimenenda katika ukweli, nimenenda katika ukweli na haki zako. Kumbuka haya, wewe utamkumbusha na watu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Kuna sababu ya kujitoa kikamilifu na kumwishia Mungu. Na utakapoishi katika neno, neno litakupa kitu cha kugusa moyo wa Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Tusinyamaze mbele za Mungu, lakini katika hekima yake tukasimame katika neno. Hezekia alisimama katika neno na akagusa moyo wa Mungu kwa sababu ya matendo aliyokuwa akiyatenda katika neno. Bwana asifiwe. Hakuenenda nje ya neno na hakudai haki zake mbele za Mungu nje ya neno, bali katika neno alisimama na hili. Akamwambia Mungu, kumbuka haya, nimenenda katika kweli yako, nimenenda katika haki zako. Na akalia kwa uchungu, kwa nini nikafikia hapa?
Mjibu wa Isaya, alimlilia Mungu, manake alijua hili neno limetoka kwa Mungu na Mungu ndiye ambaye anaweza kunisikiza mimi.
Mm. Amina.
Hakumsikiza huyo Isaya wala hakumjibu. Bwana asifiwe.
Amina.
Uchungu wa Hezekia ukamrudia Mungu.
Oh yes, Lord. Mm.
Nimesikia maombi yako, nimesikia, nimeona machozi yako, na katika kusimama katika neno nimekuongezea miaka 15, na huo mji ambao unaishi nimeukomboa, na watu wote tena naenda kuulinda.
Mm. Mm. Amina.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Tutampa nini Mungu? Utasimama na neno gani?
Mm.
Kuna sababu ya kujiachilia kwa Mungu, na tunapojiachilia kwa Mungu kuna kitu ambacho kinaenda kukusimamisha wewe, hata upitapo katika maji mengi, kuna kitu cha kusimama nacho, ni neno la Mungu.
Hallelujah. Mm. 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 Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Matendo yako utamwambia Mungu, kumbuka.
Mm.
Utamkumbusha nani kama una?
Mm.
Utamkumbusha nini Mungu? Kuna wimbo tulikuwa tunaimba tukiwa kule shule, huwa nakumbuka maisha yangu ya shule.
Mm.
Sasa tulikuwa tunaimba chorus nyingine, tutamjibuje Bwana, tutamjibuje Bwana, tutamjibuje Bwana siku ya hukumu kile ikifika, tamjibuje Bwana, tamjibuje Bwana siku ya hukumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna sababu watakatifu wa Mungu tukasimame katika neno, na katika hilo neno wengi wataijia haki yako na kweli yako kwa sababu ya kusimama nao.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Ule mji Hezekia aliyokuwa anaishi, watu wote walifaidika kwa sababu ya Hezekia kusimama, kusimama katika kweli na kumkumbusha Mungu matendo mema aliyokuwa akiyatenda ndani ya nyumba ya Mungu.
Mm. Mm. Amina. Mm. Mm. Amina.
Wako pale tu umetulia, unamgoja Bwana vile ulivyo.
Mm.
Eh? Hili neno limenifundisha mambo mengi sana.
Amina.
Tusiende kwa Mungu vile tulivyo.
Mm.
Kuna sababu ya kutenda jambo kwa ajili ya Bwana.
Mm.
Utamjibuje Bwana wewe?
Mm.
Anapokuja unasema, hebu angalia wale watu waliokuwa na talanta.
Kweli.
Eh? Yule tano, yule tatu, yule moja. Wale wengine wakazidabu. Kwa sababu utamjibuje Bwana? Eh? Umepawa talanta. Wewe unaona ni vitu vya thamani sana, hata unaviogopa hata uweze kuvifanyia kazi vikazaa. Bwana asifiwe.
Mm.
Wale yule watano aliongeza zikawa 10.
Mm.
Watatu akaongeza zikawa 6.
Mm.
Wamoja akawa na hofu sana, akasema yule aliyenipa ni mtakatifu. Yule ni mtakatifu sana, hata siwezi hata naenda kuificha, manake vile alivyonipa je kute vile vile inang'ara. Bwana asifiwe.
Mm.
Alifanywaje yule?
Ulinyang'anywa.
Bwana asifiwe.
Mm.
Alinyang'anywa, manake hajui atendalo.
Mm. Mm.
Lakini wale wakasema nitamjibu je Bwana wakati akija?
Mm.
Nitasimama wapi? Nitamkumbusha na lipi?
Mm.
Wakazifanyia kazi zile talanta.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Neno tunalopewa, mafundisho tunayopewa, usiakalie bure.
Mm.
Usiakalie bure.
Mm.
Hili neno, mimi nasikia kumtukuza Mungu. Mimi nasikia kumwishia Mungu.
Hallelujah.
Nasikia Mungu akanitumia kwa sababu ya nyumba yangu.
Mm.
Kwa sababu mimi nitamjibuje Bwana?
Mm.
Ili neno utakapolisoma hili linakufungua ufahamu mwingine, linakufungua macho kama pasta alivyosema. Akasema kusoma na kustadi. Kusoma na kustadi. Una study tu hivi lakini hakuna kitu unachokiona katika uzima.
Mm.
Lakini unaposoma na kulitafakari utasema tamjibuje Bwana?
Mm. Mm.
Hawa wenzangu, Hezekia alisimama na neno na Mungu akamkomboa tena akamwongezea tena akaulinda ule mji na watu hapa, akamkomboa yeye mwenyewe tena akaulinda ule mji.
Mm. Mm.
Watu waliokuwa katika ule mji, Hezekia alikuwa kielelezo kwao.
Mm.
Manake ulikuwa katika mikono ya Mungu kwa sababu ya kusimama.
Mm.
Hezekia kusimama na neno la Mungu, ndani ya ule mji ukakombolewa.
Amina.
Watu wa pale wakalindwa.
Oh yes.
Je, wewe wokovu wako unatamana kule nje?
Mm.
Kule nje wamulikiwa bwana.
Mm.
Na unamulikiwa kivipi?
Mm.
Na unapofika ukutani katika maisha yako, je, una jambo la kumkumbusha Mungu?
Mm.
Kuna kitu ambacho kimeumbika ndani mwako cha kusema mimi nilikuwa mtoaji, nilikuwa ulitoa vipi?
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Fanya kitu cha kumkumbusha Mungu.
Mm.
Ni kukaa katika neno, ni kuishi katika neno.
Mm. Mm.
Neno linapokaa ndani mwako, hakuna vile utakapokuwa kikwazo, hakuna vile utakapokuwa kizushi, utakuwa baraka.
Kweli. Mm.
3:26 mpaka mwisho. Daniel 3:26.
Tutasoma katika kitabu cha Danieli mlango wa 3 mstari wa 26, unasema hivi: Ndipo Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ule tanuru iwakayo moto na kupaza sauti, Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu sana, tokeni njoni huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka ndani ya moto, nao wakuu wa jimbo, wasimamizi, watawala na mashauri wa kifalme wakakusanyika kuwazunguka. Waliona kwamba moto haukudhuru miili yao, wala moto haukudhuru miili yao, wala nywele na vichwa vyao haukuungua, majoho yao hayakuungua, wala hapakuwepo na harufu ya moto kwenye miili yao. Ndipo Nebukadneza akasema, ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, ambaye amewatuma malaika wake na kuwaokoa watumishi wake waliomtumaini na kutuogopa amri ya mfalme, nao wakawa tayari kufanya kuliko kutumikia au kuabudu mungu mwingine yeyote isipokuwa Mungu wao. 29. Kwa hiyo ninaamuru kwamba watu wa mataifa lote au lugha yoyote watakaosema kitu chochote dhidi ya Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego wakatwe vipande vipande na nyumba zao zifanywe kuwa malundo ya kutokota, kwa maana hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawapandisha vyeo Shadraka, Meshaki na Abednego katika jimbo la Babeli.
Amina.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaona Meshaki na Abednego ndani ya nchi ile ya mfalme Nebukadneza walisimama na neno la imani. Alipokuwa mfalme ametengeneza sanamu yake ndani ya nchi ile yote, wakaweza kumwabudu Meshaki na Abednego kwa sababu walitambua neno la Mungu. Hawakuabudu ile sanamu. Manake si Mungu wa kuishi, si Mungu ambaye ana matumaini. Na wakasimama na katika neno la imani. Na wakasimama katika hilo. Wote waliinama ilipokuwa zeze na hizo zilizokuwa zimetangazwa hapo zimepigwa, wakainama. Kuna watu walikuwa wanaweka katika mtazamo leo ambayo pale kuna tanuru, yule ambaye hataomba hii sanamu ambayo mfalme ametengeneza, basi watatupwa katika ile tanuru. Lakini katika neno la imani, Meshaki na Abednego hawakuiabudu hiyo sanamu.
Amina.
Na wakasimama katika hiyo neno la imani. Na wakatupwa katika tanuru ya moto. Bwana asifiwe.
Amina.
Wale watu walikuwa ni watatu. Walipotazama alipokuwa tanuru inaendelea kuwaka, maanake iliongezwa tena mara 7 ukali wake, kusudi hofu iwaingie watu wale wasisimame katika neno la imani. Lakini Mungu alisimama na Meshaki na Abednego katika ile tanuru. Walipokuwa wanatazama wametupwa watatu, lakini kuna watu wanne. Watu wanaendelea kusherehekea. Unajua moto wewe, kile kijiko chako tu cha kushtua, haya kumbe ni moto tena umeongezwa mara 7.
Amina.
Tena uko kwa pamoja. Wacha ati unaweza kufungua kuni kidogo zika full tank. Bwana asifiwe. Wanasherehekea pale. Akasema, Watumishi wa Mungu.
Mm.
Eh? Yaani watumishi wa Mungu Meshaki na Abednego.
Mm.
Tokeni.
Mm.
Eh? Bwana asifiwe.
Mm.
Manake moto ulikosa nguvu juu yao.
Mm.
Watumishi wakiwa upright.
Mm.
Nywele hazikuchomeka, mavazi yao yako vile vile, mili hata hainuki moto. Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Akashangaa. Mfalme akatangaza mengine sana.
Mm.
Hata ile sanamu pengine kama ilikuwa karibu yake alipiga teke na kulivunja vunja na kulikata.
Mm.
Maana ilikuwa haistahili.
Mm.
Meshaki na Abednego wakawa nuru katika ule mji kwa sababu ya kusimama na neno la imani.
Mm. Mm. Mm.
Akasema kuanzia sasa nimetangaza.
Amina. Mm.
Kama ni vinubi na hizo zeze zilikuwa zinapigwa, watu wapige magoti kuliabudu sanamu, zilipigwa kwa sababu ya utukufu wa Mungu atende kwa ajili ya ule ufalme wa Mungu ambao umeshukia ule mji.
Aliye juu mbinguni. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Watoeni.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Zeze zilipigwa kivyengine, manake Mungu dhihirisho lake lilidhihirika.
Mm.
Nguo zisichomeke, nywele zisishe, wewe mwenyewe hata sasa ungekuwa kishabambuka hata unanyunyizika maji, pengine hata ungechaji ule moto kwa sababu ya mafuta ya mwili wako.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini kwa dhihirisho la Mungu na kusimama na neno la imani, Meshaki na Abednego walikomboa.
Mm. Mm.
Na akasema mfalme, kuanzia sasa Mungu wa Meshaki na Abednego ndiye wa kuabudiwa.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amina. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Mungu wa Meshaki na Abednego ndiye ambaye bendera yachemka kule. Meshaki na Abednego.
Mm.
Sio lile sijui ni gogo kama ni nani alikuwa aitwa nani, sikumjua jina lake.
Mm.
Lakini bendera ya Meshaki na Abednego ilipepea katika ule mji.
Mm. Mm. Mm.
Na kama yeye ndio anastahili kuabudiwa kuanzia sasa.
Mm.
Neno la imani lililosimama na watumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Hata mfalme naye akawatambua kama ni watumishi hao.
Mm.
Hata mimi pia siwawezi.
Mm.
Akashuka chini ya viatu vyao.
Mm. Mm.
Tena akawaongezea, akawapa vyeo katika ule mji.
Hallelujah. Mm.
Mungu wa Meshaki na Abednego anaabudiwa.
Mm.
Tena wakapewa madaraka pale. Ni nani ataongea?
Mm. Mm.
Mfalme hana sauti mbele ya Meshaki na Abednego kwa sababu Mungu aliye ndani mwao amesimama.
Mm. Mm.
Kaa katika neno.
Amina.
Kaa katika neno.
Mm.
Usijilize tatizo.
Hallelujah.
Soma neno.
Mm.
Elewa neno.
Mm.
Ishi ndani ya neno.
Mm.
Unaenda kuwa barua njema.
Mm.
Utatafutwa bibi ya William huyu yuko wapi?
Mm.
Utatafutwa huyu mtu fulani yuko wapi?
Mm. Mm.
Kwa sababu ya kusimama na neno la Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Meshaki na Abednego akakomboa ule mji.
Mm.
Nchi yote ya Kenya, kama ni nchi ya Kenya, alikomboa kwa sababu ya kusimama neno la imani.
Mm. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika miaka yote yako yote uliokoka, je, kuna kitu cha kukupa imani ya kusimama?
Mm.
Kuna kitu ambacho unaweza kusimama?
Mm.
Hezekia akamwambia Mungu, kumbuka haya. Meshaki na Abednego hata kusema kumbuka katika dhihirisho lake. Hao wenyewe wakajitoa. Bwana asifiwe.
Mm.
Wakajitoa, liwe liwalo, lakini Mungu wewe unaishi, huwezi kuniangamiza pale. Lakini kwa sababu jina lako litukuzwe, wakaingia kikamilifu na Mungu akajitukuza pale.
Mm.
Akajulikana Mungu anaishi ndani ya wale watu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kujiachilia kwa Mungu na kumwishia Mungu kikamilifu.
Mm. Mm.
Na utakaposimama kikamilifu, utakuwa kikwazo Bwana, utakuwa mtu wa kutafutwa wewe, utatafutwa kwa sababu utu ulio ndani mwako una uhai na unaweza kukomboa na kuhifadhi nafsi zingine.
Mm. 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 Mm.
Kusimama kwako wewe unaokoa wengi, lakini unaposimama na madala madala, madala madala mnajua yale maovu maovu yalikuonekana, uko decent kweli, uko smart, haya, lakini matendo hamna.
Mm. Mm. Mm.
Utakumbuka na yale na yale hayana mazao.
Mm. Mm.
Ndio ile talanta moja akapokonya yule jamaa, manake astahili.
Mm. Mm.
Wale waliokuwa wamejaza double wakaongezea na wakaendelea na kazi yao.
Mm. Mm.
Simama katika neno, ishi ndani ya neno, neno likuongoze na likuhudumie.
Amen.
Unaenda kwa a peculiar man ama peculiar woman, unaenda kusimama mahali popote.
Amina. Mm. Mm.
Amen.
Kwani Bwana asifiwe.
Mm.
Si mnajua sisi tulisoma, si kila mmoja alisoma pale, lakini katika ile shule kuna walimu wale wa kuheshimika, walimu wale ni wa michezo.
Mm. Mm. Mm.
Anaposimama pale yule mwenyewe ambaye Bwana asifiwe, yaani ile assembly inasimama
Mm. Amina.
Anaongea kuko kimya. Lakini asema yule wa mzaa, ulikuwa masikiaje? Kwa nung'unwa kule bwana. Yaani sauti inatoka kule. Kwa sababu ni Mungu mtu ambaye hajielewi. Hajui cheo chake. Lakini ukijitambua cheo chako ni nini, utamwishia Mungu. Utatafuta jambo la kusema Mungu tazama hili. Lakini unapofika ukutani wewe wakulia. Mungu Hezekia alilia na kumkumbusha Mungu maneno. Wewe unalia kwa uchungu. Hadi bibi yangu amekesha na sikio. Amekesha na sikio, mimi nitabaki nani? Maana kile kitoboka ile basi utakuwa kansa. Unaona upweke tu bibi yako hayuko. Shiti itakuwa kubwa, kitanda kipana. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno si uchungu. Neno na matendo yatakusimamisha. Utasema Mungu kumbuka wapi? Mimi nataka bibi yangu apone kwa sababu mimi nimekuwa mkamilifu katika hili na hili.
Amina.
Au unalia. Ndio la mwakikosa basi. Anaenda yule kiua. Bwana asifiwe. Kuwa na kitu cha kumkumbusha Mungu.
Amina.
Na ni katika neno. Hili neno likiishi ndani mwako, utawimba wimbo mwingine. Maana watu hapa, mtu anaweza kuwa kuna kitu kizuri kabisa. Cha kuwa mtoto anaweza kuona anachemka lakini hamna. Daudi alicheza mpaka bibi yake akamshangaa. Akaingiwa na aibu ati. Asijue Daudi ni mtumishi wa Mungu. Si bwanake tu peke yake vile anavyotarajia. Hata vifungo vimefunguka tu onyesha kifua. Kifua kama si Mungu. Kwani alikuwa amemuumba wewe bibi ya Daudi? Alikuwa hakumuumba. Yaani alikuwa ameumbwa na Mungu. Na anajua anamchezea Mungu ambaye alimuumba na ambaye ni wa thamani kwake kushinda yule bibi. Bwana asifiwe.
Amina.
Usijiweke special sana kwa bibi yako. Na wewe bwana usijiweke special kwa bwana wako tukakosha ukombozi. Kule hujulikani kama mimi ni bibi ya Nicholas. Hata hawanijui. Wanajua mimi CLARIS peke yangu kama mimi. Wokovu wangu kama mimi. Simtazami yule mimi. Hata akapiga pindu, chezea Mungu. Ni wakati wako. Utalia kule nyumbani, niko na Bwana hapa duniani. Lakini kule mbinguni hata nikiruka kukusale paa. Nianitazame vile vile. Maana najua namrukia nani pale juu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa ni jambo la kumkumbusha Mungu. Pengine katika huko kucheza, pengine katika kunena, katika kutenda ama kutoa, unabarikiwa, wewe unafinyilia tu pale. Mnajua buli nini? Lile buli ile la chai ambayo hata si paka uweke kwa sufuria ukiwa nalo kule. Sana tulikuwa nalo kule mashambani buli. Kila mmoja anajua buli. Lile buli kwa chai. Haya, kile kikono chake huwa changalia wapi hivi tu. Hakuna siku wewe ukaona buli limefanya hivi. Kwa sababu gani? Lina store. Halitoe mpaka lifanye kufanywa. Ndio litoe. Wewe usiwe mtu wa kusukuma, usiwe mtu wa kulazimishwa, lakini ukajue kweli yako ni nini katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Utakapojitambua ndani ya nyumba ya Mungu, utakuwa mtu kwamba Mama Florence, basi ile kongamano ya vijana imefika. Na tunastahili sisi wamama kila mmoja tuende. Wewe katika kitabu cha Kumbukumbu hutafika. Hutafika hapa. Maanake utatafuta kitu cha kumkumbusha Mungu katika utoaji. Ni kitu ambacho kitasimamisha wewe katika utoaji. Unamkumbusha Mungu, mimi Mungu alikuwa anakutolea. Kwa nini nikafikia pale Mungu? Na Mungu milango ya baraka inakufungulia. Kwa sababu jambo ambalo umemtamkia, usiende mikono mitupu. Ukienda mitupu ni uchungu tu utaupata, lakini hakuna kitu. Utamrudisha Isaya wewe. Hata kwa Mungu akasema Mungu amrudishe Isaya kwako. Na hakuna tu kitu, ni uchungu. Hakuna jambo ambalo umemkumbusha. Isaya harudi. Bwana asifiwe. Mungu alimrudisha Isaya kwa sababu Hezekia amemkumbusha mambo ya ukweli aliyokuwa akiyatenda. Na akarudi kule na jambo jipya. Si aenda kutayarisha maisha. Alienda pale akiwa ameongezewa miaka 15.
Amina.
Tena ule mji alio umekombolewa. Yeye mwenyewe amekombolewa. Mji alio umekombolewa tena umelindwa. Je, amelindwa Hezekia peke yake? Watu wote katika ule mji walikuwa katika ulinzi wa Mungu. Kwa sababu Hezekia hakusimama na neno. Je, wewe kule mahali unaishi sasa kujulikana kama hapa kuna mtu ambaye anaweza kusimama katoto kama bwana Nyagu, unajua Nyagu? Kuna ile ndege. Mtoto anaweza kupanda sana temperature mpaka kafanya ile ndio nyagu kule kwetu. Haya.
Na nyago ukafuatwa. Umekaa tu wewe hata ujulikane kama unaonekana ukitoka tu ukirudi. Lakini hakuna hata mtu anayetambua kama wewe unajua neno. Simama kwa kitu cha kusimama nacho. Unapofika katika maji mengi, una kitu cha kumkumbusha Mungu. Hakuenendi mikono mitupu. Yaani mimi kweli nimetambua kweli Mungu habariki yule mtu tu ambaye anapiga kelele pale. Hasikizi kelele yeye. Hasikizi kelele. Anaangalia moyo. Je, una nini? Likapu liko be au kulikunguta hamuna kinachoanguka. Mtazame nini mimi? Hezekia akasema kitu, kumbuka hayo. Alikuwa ako nayo. Je, asubuhi ya leo uko nayo? Tamani kuwa nayo sasa. Tamani kumwishia Mungu. Nikasema 2024 we have been favored. Ule ujumbe ambao umekuja. Ule ujumbe Bwana. Pastor, yaani mimi babangu, yani huwa unaweza kusikia hata umpige magoti. Maanake huyu ule moyo wa mtu basi ndio ambao anahudumia, si kwa kupapasa. Na ile be still, kila mmoja alimfikia Januari mpaka ni Februari, kila mmoja ile neno lilimhudumia, kila mmoja ile be still alipitia na ameona maana ya ku be still. Hiyo be still unaijua maana yake kuanzia Januari mpaka hapo umefika. Kila mmoja alifikia, lakini lile neno be still lilikusimamisha wewe. Kaa ndani ya uwepo wa Mungu. Na hakuna mtu aliyetangaza kushindwa hapa. Sote tuliwapeleka watoto wetu shule, tulifaulu. Na katika wale ambao pengine wako nje lakini wana mahitaji tofauti, nao walifaulu kwa sababu neno be still. Hii neno Bwana linakuja kwa wakati. Tena Mungu anajua mioyo yetu sisi Springs of Life hapa. Yaani huyu baba huwa anatumiwa viwango vingine. Mpaka mimi kule kwa nyumbani wanamkumbuka na nalia kwa uchungu, kwa uchungu. Nasema Mungu una sababu ya kuniunganisha na yule baba. Una sababu ya kuniunganisha naye. Na kwa sababu hiyo basi niko chini ya viatu vyake. Mtie nguvu yule baba. Simama naye. Huyo ametafutwa. Msione hii huduma imesimama hivi. Iko machoni hii. Kwani wewe hapo kwenu ulienda kanisa ngapi? Ulienda kanisa ngapi? Ulikutana mambo kama haya? Lakini neno linapokuja linaja kwa wakati kabisa mpaka unasema kumbe ile basi hata Mungu alikuwa ananitayarisha kwa hii. Na linapokugusa lile neno na ile utakayoenda kupitia baadaye linakusimamisha wewe. Kuna sababu ya kuombea hao. Baba mdogo, baba mkubwa, mama mdogo, mama mkubwa. Wanaposhikamana hivi na wewe ukiwa chini ya miguu yao watafaulu. Hii injili tunaenda mbali. Tunaenda mbali kwa sababu ya kusimama na wao. Anaposema mchungaji, amesema mimi kuomba nini? Baba amesema kuomba tikiti. Akasema kuomba kubarikiwa, mimi ukiomba mimi si dhambi. Kama vile tulivyokuwa tumeambiwa tuweke mabahasha mambo mengi. Tulishangaa maana ile huduma basi hatuijui. Lakini sisi kumtolea Mungu hatuna shida sisi. Akasema basi, akasema mimi si dhambi kuomba chakula ama kuenda kusema kwenda lunch kwa sababu ya neno ambalo limeishi ndani mwako. Na wewe unakuwa sababu ya kumbariki kwa sababu ya wema na ni ule wakati ambao limeliachilia moyoni mwako. Uweponi mwa Mungu na neno lililoishi ndani mwake, akaongezewa miaka. Yeye mwenyewe akakombolewa, mji ukakombolewa. Utakatifu wa Bwana ukaenea pale kwa sababu ya kusimama Hezekia. Uko wapi leo? Uko wapi? Kuna kitu pale cha kusema mimi Mama Esther leo nimefika katika maji mengi naenda, wamkumbusha nini kule? Hamna kitu. Nabaki pale pale, walia kwa uchungu, lakini hakuna kitu kinachotendeka. Huna kitu cha kumkumbusha Mungu. Ni lazima tuwe na kitu cha kumkumbusha Mungu. Tukasimame katika neno. Na neno litakapoishi ndani mwetu hatutakosa neno. Tutamjibu Bwana kisawasawa. Lakini si swali tutabaki, tutamjibuje Bwana? Tutamjibuje Bwana? Tutamjibuje Bwana siku ya hukumu? Tukasimame katika neno. Hezekia akasimama katika neno. Na yeye mwenyewe akaongezewa miaka. Na mji ukakombolewa kwa ajili ya msimamo wa Hezekia. Meshaki na Abednego wakatangaza wema wa Mungu katika ile nchi.
Alikuwa inaongozwa na magogo na uchafu mwingi, lakini wakasimama kusudi neno la Mungu likajulikane ndani ya ule mji. Bwana asifiwe. Baada ya kuitwa watu wengine ama kuitwa na jina lao, Meshaki na Abednego hakuitwa watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, other titles. Kwa sababu wewe ukisimama na neno na neno likikuongoza, unaenda kukomboa watu wengi ndani ya nyumba yako, ndani ya mji ule unaishi, kote kule unakuwa kielelezo kwa sababu ya neno ambalo linakusimamisha. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu ni takatifu. Na utakapokaa katika utakatifu wake, Mungu hutakuwa ficho, lakini katika uwazi wake Mungu anaenda kujitukuza. Tukaa katika uwepo wa Mungu, tukitazama neno, neno likatuongoza na kutusimamisha. Kuwa na jambo, tafuta kama hujapata, kama hujapata tafuta neno la kusimama na Mungu wakati wa majaribu, wakati wa majaribu. Tunapitia kweli, tuko katika ulimwengu wa shida, lakini utamkumbusha nini Mungu? Ndio akutazame, ndio akuponye, ndio akukomboe, ukawe baraka kwa wengi. Ni nini? Hezekia akasimama na neno. Meshaki na Abednego akasimama na neno la Mungu. Na Mungu akajulikana ndani ya mji. Na Mungu akajitukuza kupitia wao. Simama na neno. Neno likuongoze, likudumishe. Niko na kakorasi kidogo, nasikia tu nimeomba, alafu pastor atakuja kumaliza. Nena nami Bwana, nena na moyo wangu, nena nami Bwana, nena na kusikia. Nena nami Bwana.